Wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimeendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kukumbushana na kitab ya buyu, mambo ambayo yanahusiana na biashara, kuuza na kununua. Tulizungumzia masala kadhaa jana. Tulizungumzia sampuli ya bei, kuuza na kununua. Tumesema inagawanyika tu mara nne peke yake. Ya kwanza ni bai'ul muqayada. Bei ya kwanza tumesema ni ya muqayada. Muqayada nini? Bei ama ni biashara ambaye mtu anatumia kununua ama kuuza kwa kutumia bidhaa kwa bidhaa. Mfano, unatoa simu unachukua laptop bila kutumia pesa. Hii ni ya kwanza na tumesema inafaa. Ya pili ni bai'ul mali bil mali, unatoa mali na unachukua mali. Kama mfano unachukua pesa ya Kenya unatoa dola. Hiyo ni bai'ul mali bil mali, na hiyo pia vile vile tumesema inafaa katika sharia ya Kiislamu, pamoja na kwamba insha Allah tutazungumzia kule mbele mbele. Ya tatu tukasema bai'ul ashyai bin nuqud, ni kuuza vitu kwa kutumia pesa kama vile tunavyofanya sahi. Ya tatu tukasema ni bai'u salam, ni kuuza vitu ambaye bado haijaonekana, mfano ngano ambaye bado haijatolewa kwa shamba, unatoa pesa sahihi. Hii tumesema asili yake haifai kwa asli, isipokuwa kuna wakati inakuwa ni yenye kuruhusiwa. Leo tutazungumzia mashru'iyatul bai'i wal aslu fil bai', yani asli ya bai', asli ya kuuza na kununua katika sharia, hukumu yake ni vipi? Kuuza na ya kununua katika sharia, asli yake. Albay'u jaizun biadillatin min alqur'ani was-sunnati wal-ijma', kuuza au kununua inafaa na ni halali kwa dalili ya Qur'an na pia vile vile kwa dalili ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na pia vile vile ijma' ya wanazuoni. Katika Qur'an, aya ambayo inatuonyesha ya kwamba inafaa mtu kuuza ama kununua ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ahalla Allahu al-bay'a. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha bei. Bei ni nini? Kuuza ama kununua ama biashara. Wa qawluhu ta'ala wa ashhidu idha tabayatum. Katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ashhidu idha tabayatum, na muweke mashahidi wakati mnapouziana. Yani unauzia mwenzako kitu, mfano kitu ambaye ni ya thamani sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuwe ni wenye kuweka shahidi. Wa qawlihi ta'ala illa an takuna tijaratan an taradin minkum, yani isipokuwa kwa tijara ambaye mumeridhiana baina yenu. Hii aya pia vile vile inaonyesha kuwepo wa bei ama biashara katika Qur'an ama katika sharia ya Kiislamu. Wa qawlihi ta'ala laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema masahaba walikuwa walipofika pale mwanzo mwanzo, walipofika sehemu ya haji, wanapoenda haji wakaona ya kwamba pengine kuuza na kununua pale wanapokuwa katika ibada ya haji haifai. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia laysa alaykum junahun, hakuna shida yoyote juu yenu, an tabtaghu fadlan min rabbikum, yani kutafuta fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya nini? Kwa kuuza na kununua. Kwa hivyo hizi ayat zote zinatuonyesha ya kwamba inafaa katika sharia kuuza na kununua na ni halali pia vile vile. Na katika hadith, ama min sunnati fa ahadithun minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, qawli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albayyani, albayyani ay albai' wal mushtari, muuzaji na mnunuzi wote wako na khiyari, ma lam yatafarraqa, pindi hawajawachana, pindi wako katika ile sehemu ya kuuziana, wako na khiyari, khiyari ya kupitisha hiyo bei ama ya kukataa, lakini pindi wanapokuwa katika ile sehemu, kabla hawajatoka katika ile sehemu, mfano iwe ni duka ama soko, wamepatikana, huyu anauza mfano mbuzi na huyu ako na pesa yake, kabla hawajatoka katika ile sehemu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wako na khiyari, khiyari ya kukubali na khiyari ya kukataa, lakini pale wanapotoka katika ile sehemu hukumu inakuwa ni tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, Watakaposema ukweli katika bai'i yao, katika kuuzana kwao, watakaposifika na sifa ya ukweli, wabayana, kisha wakabainisha ikiwa kuna aibu yoyote katika hiyo kitu ambayo wanauza, iwe ni pesa ambayo anaenda kununua nayo, ama iwe ni bidhaa ambayo anaenda kuuza, ikiwa kuna aibu yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wabayana, wabainishe, burika lahuma, watakapofanya hivyo, burika lahuma fi bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala atawabariki katika biashara yao. Wa in kadhaba, lakini watakapodanganya, wakatama, na wakaficha aibu ambayo inapatikana katika kitu wanayouza, muhiqat barakatu bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha baraka katika bei yao. Hii ni hadithi ya kwanza ya kwamba inatuonyesha yani kuuza na kununua inafaa katika sharia ya Kiislamu. Na pia vile vile suila an-nabii sallallahu alaihi wasallam ayyul kasbi atyab qala amalu ar-rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabrur. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile ameulizwa mapato gani ni mzuri zaidi, faqala, akasema amalu ar-rajuli biyadihi, ni kazi ya mtu ya mkono yake, kazi mtu ambaye anafanya kwa mkono yake, na kila bei ambaye haina uharamu yoyote ndani yake pia vile vile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha ya kwamba bei inafaa katika sharia. Wa minha hadithu al-bay'u an taradin, innama al-bay'u an taradin. Pia vile vile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bei, hakika ya bei ni kuridhiana. Pinde wanapouziana watu wawili lazima ipatikane kuridhiana katika hiyo bei yao. Wa amma al-ijma'u fanaqalahu ghayru wahidin min al-ulama, ama ijma' ya wanazuoni wamekubaliana ya kwamba bai'i inafaa. Imenukuliwa kwa maulama ama wanazuoni wengi. Wa ajma'a al-muslimuna ala jawazi al-bai'i, na Waislamu wamekusanyika wamekubaliana juu ya kuuziana na kununua ya kwamba inafaa. Kwa sababu gani? Lihajati nnas, kwa sababu lazima mtu anakuwa na anahitajia. Unaweza kuwa unahitajia kitu ambaye haumiliki, lakini uko na pesa, unahitaji kitu. Njia ya kufikia hiyo kitu ambayo unahitaji ni wewe kuinunua. Hakuna yeyote ambaye hata kama mtu ako na pesa kiasi gani, lazima anahitajia kitu ambaye haiko kwa mkono yake, iko kwa mkono ya mwenzake, ndugu yake Muislamu ama mtu yeyote. Na njia ya kufikia hiyo kitu ambaye anahitaji hata kama ako na pesa ni njia ya kununua. Kwa ajili ya hiyo, yani inafaa katika sharia kuuza na kununua ama kufanya biashara ni halali na inafaa pia vile vile. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, Hafidh Ibn Hajar anasema ajma'a al-muslimuna ala jawazi al-bay'i wal hikmatu taqtadihi, yani wanazuoni wamektafikiana ya kwamba inafaa kufanya biashara liahajati nnasi ilayhi, kwa sababu watu wanahitajia kuuza na kununua. Tataallaqu bima fi yadi sahibihi, yani unahitaji chochote ambaye iko kwa mkono ya mwenzako, lakini njia ya kufikia ni wewe kutoa pesa. Wal aslu fi hukmi al-bay, na asli ya kuuza na kununua iwe ni kitu chochote na ni al-ibaha, ni kuruhusiwa. Yani ukitaka kuuza kitu chochote katika hii dunia, hukumu yake inakuwa ni halali, isipokuwa vile vitu ambaye sharia ikakuja ikakataza. Kwa hivyo asli ya kuuzana na kununua ni halali. Wa muqtada umumi al-ayat, na ayat ambaye tumezitaja pia vile vile inaonyesha ya kwamba asli ya kila kitu ni halali kuuzwa. Wataraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nas ala muamalatihim wa mubayaatihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa akiwa akiona watu wanauziana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukataza chochote isipokuwa vitu ambaye haikuwa inafaa kuuzwa. Waqala al-Imam Shafi'i rahimahullah, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Akitafsiri yani Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha bei wa ameharamisha riba, anasema fa aslu al-buyu'i kulluha mubaha, asli ya kila biashara ni halali, idha kanat biridha al-mutabayi'aini, ikiwa kwa kuridhiana baina ya hawa watu wawili, ikipatikana tu ridha, asli ya kila biashara ni halali. Illa ma naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Waqala al-Imam al-Mawardi rahimahullah, Al-aslu fil buyu'i al-ibaha li'umumi qawlihi azza wa jalla wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Imam al-Mawardi pia vile vile anasema asli ya buyu, asli ya kuuziana, asli ya biashara ni ibaha, ni halali, li'umumi qawlihi azza wa jalla, kwa ajili ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha bay' na akaharamisha riba. Waqala al-Imam Ar-Ramli rahimahullah wa ahalla Allahu al-bay'a wa adhharu qawli imamina anna hadhihi al-ayata 'ammatun tatanawalu kulla bay'in. Yani anasema kauli ambayo inachaguliwa katika madhhabi ya Imam Shafi'i ya kwamba asli ya kila biashara ni halali. Asli ya kila biashara ni halali isipokuwa yale ambaye sharia ikakuja ikakataza. Kwa hivyo kwa leo insha Allah tutatosheka na hizi asli ya biashara na dalil kutoka kwa kitabu na sunna na ijmaa ya wanazuoni juu ya mashru'ia ya bay'. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.